Karibuni na ujambo watazamaji wetu wa The JoFa Media, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena kufuata matangazo yetu ya muda kama huu ambao tunakujuza yanayoendelea kuhusu hali ya mapambano baina ya makundi ya wazalendo upande mmoja na M23 upande mwingine, na ipi hali ilivyo kwenye maeneo kadhaa wilayani Masisi na kando kando. Bila shaka ninayekukaribisha ni mimi Molelwa Msekedide, ninayekuomba uandamane nasi tangu sasa hadi tamati. Miili ya wapiganaji wa jeshi la Rwanda pamoja na M23 inaendelea kubaki maeneo ambako walifia. Kwa hiyo mwito watolewa kwa Msalaba Mwekundu kusaidia kukusanya miili na kuwazika kwa heshima, kwa kuwa ni binadamu wanaostahili kupewa heshima zao.
Récupéré auprès de l'ennemi beaucoup, beaucoup de matériel que je ne saurais pas estimer ici parce que les lignes de front sont multiples. Kinyandonyi, vous voyez, Kanyamahoro, Bwiza, Kichanga, ça a commencé même Busumba jusqu'à Kilolirwe. Donc le bilan matériel est largement positif. Nous avons récupéré beaucoup de matériel. L'ennemi que nous avons mis à terre. Vous avez vu beaucoup des images, je ne saurais pas mettre des chiffres. Il y a beaucoup, beaucoup des RDF qui sont tombés à Kilolirwe, à Kinyandonyi, hein, à Bwiza. Il y a des cadavres qui jonchent là-bas. Nous demandons d'ailleurs aux agents de la Croix-Rouge de venir nous aider à les enterrer dignement, comme ce sont des humains.
Bila shaka vijana wa tarafa la Nyiragongo huko Kivu Kaskazini wahinuka na washerekea hali ya vita na kusema huu ni muda wa kupambana, lazima M23 na washirika wao RDF ambalo ni jeshi la Rwanda watarudi kule walikotoka.
Kusema opération ziko na tuko tunafanya kazi, tuko tunapanda kotea Kibumba kusema tupike adui. Mission yetu haiko kusema que tunaweza kubali vraiment M23 ibakie Mkongo. Sie objectif yetu au lengo yetu ni kusema tufukuze M23, tuhakikishe bameachia nchi yetu ya Kongo amani. Sie ni chama cha UFDPS, Union des Forces de la Défense Patriotique Congolaise. Ni chama yenye ilianza depuis 2012, 2013 tulitumika na Colonel Mamadou Ndala, tukatumika na General Bauma, tulikomboa Nyiragongo. Mpaka sasa tuko tayari, tuko déterminés vraiment. Hivi ni kusema Nyiragongo yote iko alose na UFDPS. Kibati kule kote ya Kilimanyoka, Makanyanja, Kanyaruchinya, fasi yote babiana Munyiragongo, tuko déterminés, tuko fasi yote vraiment. Hivi ni kusema sie tuko na chunga oda, tuko napanda kusema tupige adui, lakini FARDC na EAC wanatukataza. Tulikuwa tushapanda za Kibumba, EAC na FARDC wako natukataza, lakini vraiment sie tuko bazalendo. Article 63 nasema que kila mtu iko tayari kukomboa nchi yake. Hivi ni kusema sie vraiment tuko tayari na tutahakikisha M23 imetoka Mkongo. Objectif yetu ni nini? Moja. Jeshi. Moja. Jeshi. Moja. Objectif yetu ni nini?
Ikiwa haitoshi, msafara wa vijana wengine wazalendo umetoka mkoani Kivu ya Kusini kuja kujiunga na wenzao wanaopatikana mkoani Kivu ya Kaskazini kwa kile walichokiita kupambana na wapiganaji wa M23 waliokuwa wamevamia na kumiliki maeneo kadhaa kwenye tarafa tatu: Masisi, Rutshuru na Nyiragongo. Vijana hao shupavu wanao hapa kwa udi na uvimba wakisema hawataki kuwaona M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda kuvamia Kongo. Wamejiunga kama mtu mmoja kwa ajili ya kutetea nchi. Hebu tuone jinsi gani vijana hao wanavyojihimiza wakijielekeza kwenye maeneo ya mapambano kutoka mkoa wa jirani wa Kivu ya Kusini hadi Kivu ya Kaskazini.
Nao kuwa kwenye shamba la vita kwenye province ya Nord Kivu. Sisi ni chama cha wazalendo wa Kongomani MCDPN, tunatokea kwenye jimbo la province ya Sud Kivu na tunajielekeza mahali hapo kabisa kwenye shamba la vita, na waona wa vijana kabisa suja wasuja kabisa Mimi mwenyewe ninapowaonesha vijana wa suja hawa na kuwa porte-parole wa mouvement, na natakia vraiment amani na ushindi kwa vijana hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ukombozi wa nchi yao. Pia ninyi kama Wakongomani nyote nawaalika vraiment, tukisaidiana tuendelee kuwashika mkono mkononi ili adui apashe kushindwa kabisa, na tutamupiga mpaka tumuelekeze mahali ambako alipotokea ndani ya nchi ya Rwanda. Tunajua kwamba kwa umoja nguvu ni zetu na ushindi ni kwetu. Asante sana.
Kwa kweli wazalendo wanaonyesha umahiri wao kwenye viwanja tofauti vya mapambano. Barabara iliyokuwa na changamoto kubwa kutoka Goma hadi Kichanga ikiwa chini ya umiliki wa wapiganaji wa M23, hatimaye barabara hiyo imefunguliwa baada ya ushindi wa wazalendo dhidi ya M23. Na kama vile kwenye kitangazo cha VDP cha Jumapili ya tarehe 8 Oktoba walichosaini, hao wanaojiita kuwa watu wanaojitolea kupigania nchi waliomba serikali kuchukua majukumu yao ya kulinda raia na mali yao kwa kudhibiti maeneo wanaokomboa toka M23. Hiyo imeshuhudiwa sasa huku ujumbe wa serikali ya mkoa unaoundwa na askari uliwasili Jumanne ya tarehe Oktoba 10 huko Kichanga, nafasi ambako walihutubia hata vile wakaaji. Huku M25 ikikiri kupoteza mji huo na kutuhumu vikosi vya jumuiya ya Burundi pamoja na serikali kusaidia wazalendo. Ikiwa haitoshi, kichapo wanachokipata M23 kinawapelekea wao kutokuamini kuwa nguvu na ujuzi wa vita walivyo nao wazalendo zikawezao wenyewe bila kuungana na majeshi ya serikali. Wakati serikali ikitangaza mara kwa mara kuto kujihusisha kwa mambo ya vita muda kama huu, wao wakiheshimu mikataba ya usitishwaji vita kama walivyoafikiana viongozi wa kanda.
Ya kwanza nawapatia pole.
Ndiyo.
Hapa kuwapatia pole, nilipenda kuwatumia jambo ya baba yetu wa Jamhuri ya Demokrasia yetu ya Kongo, rais wetu President Tshisekedi, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Aliambia baba yetu gouverneur kwa wakati nitafika niwapatie jambo na pole.
Ndiyo.
Kamate pole ya excellence wetu President de la République. Kamata pole ya baba yetu gouverneur General Peter Chirimwami. Ya tatu ni jambo kama mimi administrateur wenu wa mtaa wa Masisi. Sasa nilisikia huku matatizo mengi mengi, lakini tulijua sema Mungu ndio
Joseph.
si vile.
Ndiyo.
Ndio kwa maana mnaniona nimefika hapa kuangalia na kuwasalimia na kuwapatia pole, si ni vile?
Ndiyo.
Lakini hakutakuwa commentaire ya mingi ya kufanya.
Ndiyo.
Mungu ndio nani?
Shefu.
Nawapatia pole, Mungu awabariki na Mungu vyote mtafanya nini?
Itawezekana.
Asante.
Ni yayo kwa siku ya leo. Mlikuwa nami Molelwa Mseke Dide ninayewatakia kila laheri hadi hapo tutakapokutana kwa mara nyingine tena kwa makala mengine. Ninachokuomba ni kuipenda channel yako hii The JoFa Media kwa kuonyesha upendo wako kwetu. Bila shaka subscribe, like na ushare kwa wengine, itatupa nguvu zaidi ili kesho usikose kupata yatakayojiri. Hadi kwa mara nyingine tena, kwaherini.